Enda kutafuta huyo mzee ambaye zamani alikuwa mzee ya vitendawili, lakini siku hizi ni mzee ya busara, yule Raila Amolo Odinga. Mimi nilikuwa sijakaa karibu na mzee Raila Amolo Odinga, lakini vile nimepata nafasi ya kukaa karibu na yeye, huyo mzee ako na akili mingi zaidi kushinda watu wengi ambao wako kwa serikali, wajui maana ya kupeleka serikali mbele. Sababu wewe ukikuwa waziri, lakini wewe ni waziri ambaye hatembei kwa watu, waziri ambaye ukienda nyumbani kwenu hata haujulikani. You cannot be the person formulating policies in government when the people who are to be the beneficiary of those policies don't know you. If you don't know the people, then you don't know what ails them. If you don't know the people, then wewe haujui ni kitu gani ambaye inafinya wale wananchi.